Mimi mdogo wangu alikuja kuniita ndani, alivyokuja tulikuwa tumelala, akaja akatuita kwamba mnaitwa na baba. Kweli tukatoka, tukawasha simu, tumefika pale mlangoni tukaona matone ya damu, tukawahi hapo ndani. Tulivyofika ndani baba alikuwa amekaa. Tukamuuliza, baba, nini shida? Akasema hivi, niangalieni. Nikaambia mpigwa na nani? Akasema nyie niangalieni, mimi nimejikuta nimefungwa kamba mikono, miguu, kiuno kimefungwa na shuka aliyokuwa amejifunika. Sasa tukaambia hey, ilikuwa kuaje? Anasema kwamba nilivyojikuta alikuwa anasikia maumivu, akaamka. Alivyoamka ndo akavua nguo zake, alivyovua nguo ndo akaja kutuita kule. Nikamuuliza, unamjua aliyekufanyia hivi? Anasema sijui. Tukaambia sasa inakuaje, mbona mama hayupo? Akasema kamtafuteni mama. Basi sisi tukatoka nje tukaenda kumtafuta mama, tukazunguka nyuma ya nyumba, kweli mama hayupo. Tukarudi tukaambia ehe, imekuwa kuaje? Akasema kweli kabisa ndo nimejikuta nimekatwa katwa. Ah, eh. Basi tukaendelea tukampigia ba mdogo simu, ba mdogo akaja, tukapiga yowe ndo watu wakaja. Mama kweli achukuliwa hatua za kisheria, aseme ukweli alikuwa na nani na amefika fikaje kule, kwa sababu yule alikuwa ni mgonjwa na mimi siwezi kubali kwamba alikuwa mwenyewe. Embu aseme alikuwa na nani, na kama angekuwa hapa kweli mimi ningemuuliza kwamba ulikuwa na nani, aseme ukweli. Kama kweli ameweza kufika kule kujisalimisha kwamba mimi ndio niliofanya hivyo, aseme pia alikuwa na nani. Na mama jinsi anavyoelezea anasema kwamba alikuwa aligombana, alitoka huko ndani akafika hapo ndani akakaa kitandani, akawa wanaongea ongea, ila ugomvi haukuwa ugomvi mkubwa, ni ugomvi tu mdogo. Basi ndo akachukua hiyo nyumba ni tofauti tofauti, lakini baba analala huku, mama analala kule. Kuna siku mimi mdogo wangu nilimuona alikuwa anaelekea huko dukani, nikamwambia hivi, mbona kama vile nimekuona na mwenzako mnaenda hivi dukani? Akasema nimefuata mtego wa panya. Basi mimi nikajua ni ule mtego wa waya wa kuwekea nyama umnase panya. Mimi sikuendelea kumuuliza. Ndio yeye juzi akasema kwamba mama alinituma dawa hiyo hiyo sumu ya panya, na kuna siku alinituma kisu, ila dawa ndio ilikuwa ya kwanza, kisu ndio kikafuatia. Alimtuma kisu, akamwambia mama, kuna nini, mbona umeniagiza kisu? Akasema kuna dawa yangu nataka niikate. Basi mtoto akasema tu haya, akaweka kisu chake ndani, ila alikificha chini ya godoro. Habari ya kusema sumu na kisu tumejua baada ya mtoto kutuambia na baada ya tukio tulimuuliza kwamba embu sema ukweli, ushawahi kuona hivi na hivi? Na kweli akasema alishawahi kunituma kisu, na kisu kweli mimi nilikiona, ila sikujua maana yake kwamba aliniagiza ana shida gani.